Tayarisha makofi yako ikiwa una furaha usikie neno la Mungu. Na kama hutaki kusikia furaha ya Mungu, usipige makofi. Usipige makofi, usijilazimishe, nyamaza tu usikie vile mwalimu atasema. Lakini kama unataka kusikia neno la Mungu kiundani, andaa makofi yako. Anza kutandika mtu unapokabulisha. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Asante. Asante mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kushukuru Mungu asubuhi ya leo. Wapendwa, mnapendeza asubuhi ya leo. Mungu ni mwema. Natumai sote tu wazima vile ninavyowatazama. Bwana asifiwe sana. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito,
Kijito cha utakaso,
nizame kuoshwa humo, nasifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu.
Kijito cha utakaso,
Nizame kuoshwa humo, nasifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Bwana asifiwe sana. Kimba ya wimbo nasikiaje?
Amen.
Kama unataka kwenda mbinguni ama hatuendi saa hii. Bwana asifiwe sana. Mpaka tupendane sote kabisa. Mpaka siku ya kiyama. Asante. Nani anaweza kumbuka last week tulisoma kuhusu nini? Aha, salvation. Tukasema aje? Nani anaweza, anything you can remember? Kwa wale walikuwa last week, last Sunday, anything you can remember? Faith. Faith. Amekumbuka faith, imani. There is a statement tulifanya tukasema aje? Faith it until it happens or until you make it. Amini hadi itendeke. Na nikawaambia kwamba God operates with faith, and that is the essence of salvation. Wokovu ni imani ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana tuli define neno imani, tukasema kwamba ni kukuwa na hakika ya kitu ambacho unatarajia, kile ambacho unatarajia. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, vile hivi amesema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So the most important thing in salvation ni your faith. Faith. Leave alone vitu vingine vyote, but imani. Nikasisitiza sana katika imani. Kasema salvation is all about faith. Unajua nataka nasisitiza katika salvation kwa sababu hiyo ndio uti wa mgongo wa Ukristo. Huo ndio uti wa mgongo. Salvation. Wewe uko Uko muumini kwa sababu umeokoka. Kuokoka ni nini? Kuwa na imani ndani ya Yesu Kristo. Sasa leo nataka turudi nyuma kwa Romans 10:17. Nataka kuendeleza tu. Nataka kuendeleza, nafurahi maana Sister Eunice alisema tuchimbe ili kwamba tukaweze kuelewa. Sio tu hali ya kusema tu imani imani. Kuna vitu ambavyo vinaandamana na imani. Kuna vitu ambavyo kwamba lazima uelewe ukapate kujua. Na nafurahi kwa sababu ya mstari ambao Bishop ameusoma asubuhi, Zaburi 19. Akasema kwamba mateso ya mwenye haki. Biblia haijasema mateso ya mtu ambaye si ya haki. Mwenye haki ni mtu ambaye ameokoka. Mwenye haki ni mtu ambaye ako na imani ndani ya Yesu Kristo. And I remember the other time I told you kwamba if in this life there is no panda shuka ndani ya maisha yako, then wewe uko njia moja na yule ambaye analeta mashaka kwa wanadamu. Maana hana haja na wewe. That is why hauna panda shuka. Lakini if at all unafika mahali unakosa hata shilingi 5 ya kununua maji. If at all unafika mahali unapata kwamba maisha yamekuwa mlima, wewe ndio huu mstari unaongelelea kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi sana. Sasa hii maneno ya kwenda kwa ukuta na unakaa mahali unaanza kuuliza Mungu, kwa nini mimi? Why me? Why? Kwa nini mimi nipitie haya? Mtu aliimba akasemaje? Kwa nini niyapitie hiyo? Mungu wanaimbaje?
Mungu wajua sababu kwa nini yapitie haya.
Wewe wajua sababu ni yapitie haya,
Mungu wangu wajua sababu kwa nini yapitie haya.
wewe kwa ni ningekuwa najua maneno mengine ningesema, maana hiyo wimbo nimetembea hadi kiatu kimeisha.
Ay.
Nimelala njaa, Mungu wangu, majirani wamenipiga sana, hata nimekosa kazi mimi. Hiyo yote, lakini anajifariji, anasema Mungu wangu wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mateso ya mwenye haki ni kwa sababu ya hiyo. Sasa usicomplain, God knows. Anajua. Anajua ni kwa nini upitie haya. Anakuandaa katika sehemu ambayo iko mbele yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So mateso ya mwenye haki ni mengi sana. Lakini anaendelea anasema Bwana humponya na hayo yote. Bwana atakuponya tu ikiwa una operate in faith.
Ah.
Ikiwa wewe uko upande wake, it is when Bwana atakuponya nayo yote. Lakini kama you are not operating in his side, upande wake wa imani, sahau mtu wa Mungu, utapigwa sana. Ndio mimi nakutia tu moyo asubuhi ya leo, uvuke sakafu, utembee, ukuje pande hii ya imani. Maana ukiwa katika pande hiyo, tumeambiwa mateso ya hawa watu ni mengi, lakini katika hayo mateso mengi, huyu Mungu wa ajabu anatuponya na hayo yote.
Kuhifadhi mifupa.
Mtu wa Mungu, unajua umeniongezea kibaba. Huu mstari Mungu alikuwa anakuongelelea. Hii umenisaidia. Hebu sikia vile verse 20 inasema. Uhifadhi mifupa yake yote, au kuvunjika hata moja. Ukiwa wewe ni mwenye haki. Huyu mwenye haki ndio huyu ambaye anaenda na imani. Maana Biblia inasema wenye haki wangu, wenye imani, inasemaje? Wenye haki wangu wataishi kwa imani.
Sana.
Amen.
Mfupa wake haukuvunjika hata mmoja. Ukiwa katika upande huu wa imani, huko ambako Bwana anakuokoa na haya yote mateso, mfupa wako hautavunjika hata mmoja.
Mm.
Utapitia mambo mengi, utapitia milima na mabonde, lakini utachunwa sana, utasengenywa.
Chunwa chunwa.
You will be the laughing stock. Watasema vile huwezi pata kazi, lakini as long as uko upande wa imani, as long as wewe umeokoka, as long as wewe uko ndani ya Yesu, mfupa hautavunjika hata mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uovu, verse 21. Uovu, hiyo ni Zaburi 34. Wenye mmechelewa kidogo. Huo ndio mstari foundation ya leo. Uovu utamuua asiye haki. Haya.
Mm.
Tulisema opposite ya faith ni nini last week? Opposite ya faith? Fear. Nakumbuka ule mrembo alikuwa na hiyo t-shirt, tukasema faith over fear. Nikamwambia two opposing forces ni mbili. Force moja inatumia faith na ingine inatumia fear.
Mm.
So tunaambiwa uovu utamuua asiye haki. Huyu asiye haki ni huyu muovu ni yule ambaye kwamba anatembea na the other side, the other force. Ana operate in fear. Kuja ukuwe mama director. Naona Roho Bwana anasema unaweza ongoza hiyo kanisa. Ah, mimi siwezi, mimi naogopa. Mimi hata sijui kuomba.
Mm.
We need thank you very much. Was it last the other Sunday wakati alikuwa anafundisha hapa? We need au the other one, si ndio?
Mm.
Mungu akutie nguvu Winnie. That was very good. Kuja ufundishe, mimi hata siwezi, mimi naogopa. Naogopa. Uoga ni dhambi. You are operating in the other side. Na ndio tunaambiwa uovu utamuua. Uovu utakuua wewe muoga.
Oh.
Nao wamchukiao mwenye haki. Haya, sasa hapa ndio tuko. Mungu tusaidie. Wao wamchukiao mwenye haki. Unajua kuna hali nyingine wewe unakaa tu pale unataka tu uchukie mtu bure kwa sababu ako na gari, kwa sababu ako na pikipiki, kwa sababu ako na watoto watatu na wewe hujafanikiwa mtoto, kwa sababu ako na kazi, wewe unamchukia tu. Tunaambiwa uovu nao wamchukiao wenye haki watahukumiwa. Tunaambiwa utahukumiwa,
Mm.
maana wewe ni muovu, wewe unamchukia mtu ambaye ako haki. Nasisitiza tu on that salvation, wokovu. Verse 22 ndio ilinifurahisha Bishop.
Mm.
Hukusoma hiyo na iko na uzito.
Oh.
Na Mungu alitaka uache ndio nikuje kusisitiza. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake.
What?
Wewe utakuwa mtumishi wa Mungu ikiwa una operate katika faith.
Mm.
Mtu ajisikie. Bwana atakomboa nafsi yako. How I pray asubuhi ya leo, watu wa Mungu, tukaweze kukua wenye haki, ili tukaweze kupatikana katika hii ambayo tunakwambia Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, tukaweze kuwa watumishi.
Mm.
Kwa maana nikisimama kila siku nasema mtumishi wa Yesu, mtumishi. Mimi ni ule mdogo, nyinyi ndio wakubwa. Unaona nyinyi mmekaa. Mimi, you are the bosses. Mimi ni waiter.
Mm.
I'm serving. A servant. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tuko hapa na conference tarehe 2. Please mkuje. Conference tarehe 2 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tutakula, tutakunywa, tutaomba, tutasoma. Kulala. Tarehe 2 itakuwa holiday.
Mm.
Philip, usiniambie unaenda kazi. Hiyo ni holiday. Hey. Tuko hapa na conference ya kila mtu.
Wacha nisi specify. Ya kila mtu. Mkuje. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake. Hawa ni watu ambao wana dwell pamoja. Tukiitisha conference wanakuja. Watumishi wake. Akina mama walikuwa hapo wakipiga budget, nimepata hiyo budget. Ni pesa mzuri. 15K sio mingi. Aya, sikia sentensi ya mwisho vile inasema mtu wa Mungu. Wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Wamkimbiliao. Kuna mahali tulisoma last week. Those who trust in the Lord are like Mount Zion which cannot be moved. Wamkimbiliao Bwana. Natafuta hiyo wimbo inaenda. Hiyo. Ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele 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 daima milele. Wamkimbiliao Bwana. Asubuhi ya leo sijui dada yangu, ndugu yangu, wewe unamkimbilia nani? Unamkimbilia mke wako? Biblia haijasema wamkimbiliao mke wao. Unamkimbilia mume wako? Unamkimbilia mtoto wako? Unakimbilia kazi yako? Biblia imesema hawatahukumiwa wote wamkimbiliao Bwana. Biblia inasema amelaaniwa. Na imeweka hivi, amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu, lakini amebarikiwa ambaye tumaini lake lote liko kwa Bwana, yule anayemtegemea Bwana. So hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humwokoa na hayo yote. Huyu ni yule ambaye ana operate na faith. Nilikuwa nimepeana kitabu Romans 10:17. Aliyepata anaweza soma. Tunasisitiza tu bado kwa salvation pale faith. Maana last week kuna maneno tulikuwa tumeongea about faith. Tukasema faith it until it happens, until you make it. So Romans 10:17. Aliyepata anaweza soma. Soma mtu wa Mungu. Yeah.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
Asante. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we say thank you, we lift your name high. This is your word. As you teach us, oh my Father, make it a fresh anointing in our hearts. Let it bring forth 100, 90, 60, even 30 to the glory of your name. Thank you, Lord, for your doing it. In Jesus' name, I believe and pray. Pigie Yesu makofi mazuri. Huyu ni Paulo anawaandikia watumishi wa Mungu ambao walikuweko nchi ambayo inaitwa Romans, Rome. Warumi. Ni barua ya Paulo anawaandikia Warumi. Ukianza chapter 10 verse 1, anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Vivyo hivyo asubuhi ya leo nataka kushukuru Mungu kwamba nyinyi ambao tumeketi hapa, sisi ambao tumeketi hapa tunasikiliza neno hili, ni dua yangu kwamba tukaweze kuokolewa, tukaweze kuokolewa na huyu Bwana. Na that's why, kwa sababu dua yake na moyo wake ni kwamba tukaweze kuokolewa tukiwa sote, na sisitiza katika hali ya wokovu, wokovu ambao tunaupata kwa neema kupitia Imani. We receive salvation. We receive salvation by grace. Salvation is by grace through faith alone. And that's why I'm insisting on faith. Ndio verse 17, baada ya kuambia haya mambo nataka tukaweze kuokolewa wote, anasema basi hiyo faith chanzo chake, chanzo is the source. Bwana asifiwe sana. Sijui Mwingereza nani ako na English? Nataka kusikia imesemaje in English?
So then, faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
So then, by hearing, Thank you. Unajua sote tulienda shule kidogo, hata kama tulifika class 1 ama grade 1 ama 2 ama 3, tukawa tunasoma English. Na katika parts of speech, kuna parts of speech, kuna maneno ambayo yanatengeneza neno, yanatengeneza sentence. Kwa mfano, nouns, pronouns, adjectives, verbs, adverbs, hizo zinaitwa parts of speech. Nimerudi class. Parts of speech. Na kuna vile tulisoma jinsi ya kutumia articles, a and the, hizo zote. Sasa hapa mtu wa Mungu amesoma vizuri sana. So then, sentence ikianza so then, ama kwa Kiswahili basi, it's a continuation of a previous conversation. Kuna conversation ambayo imekuwa ikiendelea kuhusu wokovu ambayo tulianza last week. Sasa leo tumefika kwa so then. Niwaelezee kuhusu that conversation ambayo tumesema we receive salvation by grace and through faith. So then, that faith that we say is a substance of what hoped for. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. That faith, tumeambiwa vizuri, so then that faith comes by hearing. And you know, that hearing, tunaambiwa it is not hearing everything. It is only hearing the word of God. Like what we are doing this morning now. Hivyo ndio imani inajengeka. And when imani inajengeka hivyo, then you are saved. You are being saved. You are here because of the grace of Jesus Christ. Ndio Bwana asifiwe sana. Sasa ndio Paulo anaendelea kuambia ati basi imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huku huja kwa kusikia neno la Kristo. Bwana asifiwe sana. Wacha tuone hii neno la Bwana ndio nini? John 17:20. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. John 17:20. Neno la Kristo. What is this? Umefika hapo mtu wa Mungu? 17:20.
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini
Endelea. Kwa sababu
lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao.
Okay, kwa sababu ya neno lao. Hebu rudi juu kidogo. Anzia 17.
Kweli.
Ehe.
Neno lako ndiyo kweli.
Ehe.
Kama vile alivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Ehe.
Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli.
Ehe. Watakaswa katika kweli. Sasa ndio 20.
Wala si hao tu nawaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao.
Ehe. Asante. Maneno haya Yesu alikuwa anayasema kabla apae, kabla aende, maombi yake ya mwisho kabla aende. So akawa anaombea ulimwengu. Akaambia Mungu baba yake na baba yetu. Maana alisema ninaenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Sasa anaomba Baba atutakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. So imani huja kwa kusikia neno. Hili neno tumeambiwa, hili neno ambalo ni la kweli ni neno la nani? La Mungu. Verse 20 amesema wala si hao tu ninawaombea, lakini ni wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao. That is the part I want. Watakao niamini kwa sababu ya neno lao. Kuna neno ambalo inafaa tuamini. Neno hili ni gani? John 1. John 1. Yohana 1. Soma John 1. Ay, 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 ay. Tuko tu kwa faith bado. Hiyo. Hapo mwanzo hiyo. In the beginning.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ehe. Ehe. Hey, thank you. Huja, imani huja kwa kusikia neno la Mungu. The same same word is God. Kusikia about God. Kusikia kuhusu neno lake, kusikia kuhusu ukuu wake. That is now how imani inafanya nini? Inajengeka. Nani anaweza kumbuka tulisema lengo la wokovu ni nini? Nilisisitiza hapo sana last week. Aha. Saving of mankind. Thank you, Ebi, mwanafunzi mzuri. Saving of mankind from sins and separation and death. Okay, it is sin and its consequences. Now the consequences of sin ndio hiyo death na separation from God. So Mungu huyu ambaye tunasikia neno lake, lengo lake ilikuwa ni kuokoa mimi na wewe kutoka kwa dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni sheria. Najua we have to understand what is sin. Sin, wacha niseme in a layman's language, maana naelewa tuko na watoto. Huh? Kuvunja sheria. You are right. You are right. Sasa wacha niweke in layman's language ili Mama Sembo aelewe, Murunga Junior aelewe na kale kanacheza pale. Dhambi ni nini? Dhambi ndio hii. Dhambi is missing a mark. Very simple as that. Missing a mark. Hiyo ndio dhambi. Nitakuelezea. Soma hii buku imeenda wapi? James 4:17. Haraka. James ni Yakobo. It is between Genesis and Revelation. Usitafute kando hiyo. Sikia dhambi ni nini sasa?
Basi yeye ajuaye kutenda mema
Ehe. Yule ambaye anajua kutenda mema
wala hayatendi,
na hayatendi hayo mema,
kwake huyo ni dhambi.
Kwake huyo ni dhambi. Asante. Hiyo ndio dhambi, missing a mark. Wewe unajua tu inafaa nifanye hii, alafu you fail to do it.
That is sin. Mungu atusaidie.
Wow.
Mungu atusaidie, turehemu. Tunapoendelea kulisikia neno lake, tukijenga imani, tukiendelea kuokoka ndani yake. Maana sikia vile Biblia inasema, yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. So can you stand sahi? Useme mimi nilifika, mimi niliokoka, nilifika na ngoja tu Yesu arudi. Hujafika mwisho. Thank you. So yule atakayevumilia hadi mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. So dhambi tumepata ni missing a mark. And you know what you are supposed to do, the right thing, and you fail to do it. To you that is sin. So tumesema lengo la wokovu ni kwamba Mungu alikuwa anaokoa, alituokoa mimi na wewe kutoka kwa dhambi na madhara yake, sins and its consequences. Now, consequences of sin tulipata last week ni death and separation from God. Na God anatupenda sana. God anatulomboto.
Ai.
Hey.
Oh.
Nasema hivi ndio Joshua aelewe hii maneno.
Oh.
Si ndio Joshua?
Generation.
Joshua ni wawili hapa sasa. Gen Z. Sasa Mungu kwa sababu anatupenda hakutaka tuangamie. Kwa rehema zake anasema saving of mankind from sin and its consequences, ambaye ni death and separation. Hakutaka tutenganishwe na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So let me make some sentiments and then we call it a day. Humanity is sinful and deserves the judgment of Elohim Yahweh. Let me break it in Kiluhya. Ubinadamu ni wenye dhambi na unastahili hukumu ya Mungu. Yaani wakati Adam alianguka, wakati Adam alikula tunda, alistahili ile hukumu ambayo Mungu aliiweka, ambayo ni kifo. And now because we have the free will, mwanadamu aliumbwa na free will. And binadamu sio kama malaika. And for your information, malaika is not bigger than you. Malaika ni mfanyikazi wako. Angel of God is a messenger ambaye Mungu anamtuma, pelekea Happy habari hii, pelekea Mama Eunice mambo haya, anataka kazi, peleka ya majibu ndio haya. So malaika anatuhudumia, malaika wanatuhudumia, ambao mwanadamu ako na free will na malaika hawana. Malaika tu, okay, ukiwa kwa ofisi and then ukuwe na office messenger. Huyu office messenger ukimtuma anapeleka tu habari yako, hapeleki habari yake. Anaenda kusema vile Pastor Fedha amesema ABCD, full stop. Kazi yake amemaliza. So malaika hiyo ndio kazi yao. Mungu anawatuma, pelekea Mama Jackie habari. Ndio kazi. So we have free will. Umepewa free will ya kuchoose the right thing, the wrong thing. So it is either ujipeleke jehanamu ama urithi ufalme. It is upon you. Uwe mtoto, uwe mtu mzima. Habari hii unaisikia kwamba ubinadamu ni wenye dhambi. Ubinadamu, mimi na wewe, sisi ni wenye, maana tunaishi kwa mwili. Bwana asifiwe sana. And then let us remember that Mungu sio chimbuko la uovu. As in, God is not the source of evil or sin. Aya, let me make another statement. Christ's death is sufficient. Yaani kwa sababu tunastahili hukumu ambayo kwamba iliwekwa kwa sababu ya kuanguka ndani ya dhambi. Christ's death is sufficient. Kifo cha Yesu Kristo kinatosheleza for those ama for all who believe.
Christ's death is sufficient for all who believe. Kifo cha Yesu Kristo kinatosha kwa wote wanaoamini. So tusiongeze mafuta ya nguruwe, tusiongeze uchawi yeyote ama mti tutembee na. When Christ died, hiyo ilitosha. We were saved from sin and its consequences. Why? Because the judgment ambayo ilikuwa imewekwa, we were exempted from it. Kile kifo Yesu alikufa, hicho kifo ndio ilifaa mimi na wewe tukufe. Kile alikuwa kwa msalaba. Lakini now because Jesus alikufa kile kifo, sasa tena kule hatuko. Kristo ametutoa huko. Sasa ni mambo kidogo kidogo tu tuangalie, usitusi mtu, penda mwenzako, hiyo tukitembea hivyo polepole, penda Mungu, penda mwenzako, hivyo tenda wema. Unajua hili ni jambo nzuri la kutenda na uko hakikisha uko katika hiyo. Lakini the judgment Yesu alituondolea. Ndio nimesema Christ's death is sufficient for all who believe. So what is our work there is just to believe. Just to believe. Na ndio hiyo naongea kuhusu, nasema ni nini? Faith. Second last, salvation. Salvation is a gift of grace. Wokovu ni karama ya neema. Salvation is a gift of grace. Wokovu ni karama, ni zawadi tu ya neema. Neema ni Yesu Kristo. So mtu atakuuliza, what is grace? Grace is Yahweh's unmerited favor. Yaani neema ni upendeleo wa Mungu kwako. Upendeleo wa Mungu kwa watu wake, ambayo ndio kibali. So grace is unmerited favor of God. Yaani you don't deserve anything. We did not deserve this salvation. But kwa sababu ya upendeleo wa Mungu, he saved us. Bwana Yesu asifiwe. So what happens? Nilikuwa nimesema second last. Now this is the last one. What happens? We receive grace through faith alone. We receive grace through faith alone. Usichanganye na kitu kingine chochote. Tunapokea neema kupitia imani. Ndio maana nasisitiza katika imani. Ukiwa na imani ndani ya Yesu Kristo umeokoka. So endelea katika hiyo imani na itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So we receive grace through faith alone. It is called conversion. Conversion ni kugeuka ama kugeushwa, ile hali ya ugeuzi, mageuzi. Thank you. Mageuzi. Now, mageuzi kutoka wapi kwenda wapi? From the judgment ambayo ilikuwa to salvation. Very simple as that. That is now salvation. The whole of Christian life is lived in faith. Maisha yote ya Mkristo tunayaishi ama yanaishiwa katika imani. Wenye haki wangu wataishi kwa imani. Salvation in Christ brings us, you can write that. Salvation in Christ brings us into right relationship with Elohim Yahweh. Salvation in Christ, not salvation in your mother, not salvation in your father, not salvation in your bishop, not salvation in your pastor, not salvation in your culture. Salvation in Christ brings us into right relationship with Yahweh, with Elohim, with God. Yaani, wokovu ndani ya Yesu unatulete katika mahusiano mazuri na Mungu. Yaani, ukiwa na wokovu ndani ya Yesu Kristo, mahusiano yako na Mungu yanakuwa mazuri. Regeneration. Regeneration ni neno lingine la born again ama rebirth. Addresses our spiritual Deadness in sin, which is sin's penalty. Okay. Kuzaliwa mara ya pili ina address, kwa address wanasema kwa Kiswahili? Inashughulikia. Kuzaliwa mara ya pili inashughulikia deadness, spiritual deadness. Inashughulikia kufa ama mauti ya kiroho. So kuzaliwa mara ya pili unakuwa sasa umezaliwa kutoka katika hicho kifo, sasa unakuwa kama mtoto wa kawaida huyu anatembea katika wokovu. And then lastly, the last point you can write as we call it a day, justification grants pardon. Justification grants pardon. Kuhesabiwa haki kunalete msamaha. Kuhesabiwa haki kunalete msamaha. What do I mean in layman's language? Our sins are forgiven. So what is justification? Kuhesabiwa haki ni nini? Justification is Yahweh's declaration that a believer is right with God. Kuhesabiwa haki ni nini? Kuhesabiwa haki ni tamko la Mungu. Wakati mtu anaokoka, hiyo wakati mtu anakiri na kuamini kwenye moyo kwamba Kristo ni Bwana, katika huo wakati kuna tamko ambalo Mungu mwenyewe analifanya. Tamko hili ni kwamba kuanzia leo Mung'ina ni mmoja wetu. Hilo ndio tamko Mungu anafanya. Kuanzia leo Olivia ni mmoja wa jamii yetu. Yaani nikisema Olivia weka hapo jina lako. Kuanzia leo Eunice ni mmoja wa jamii yetu. Kuanzia leo Philemona Wakanga ni mmoja wa familia yetu. Unaona? So hilo ndio tamko Mungu analifanya wakati wewe unaokoka. Na unapoingia katika hiyo jamii unakuwa mwana. That's why tuna mwana wa baba. Na that's why tunaambiwa kwamba for all who believe shall not perish but have eternal life. That at wale wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Please have faith in Christ. Imani idumu ndani ya Yesu Kristo, na huu ufalme tutaweza kuurithi. Simama kwa miguu zako miwili. Simama kwa miguu zako miwili. Easier. Ayaye, ayaye. The King of Glory is here. Ayaye, ayaye, ayaye. Is here. Bwana asifiwe sana. Maombi yangu ije kwako, moyo uliobondeka. Oh, ah, eh, oh. Asante.
Tunapojiandaa.